Leo tunavua na kesho tutavaa vazi. Kuna mavazi leo yanavuliwa na kuna mavazi kesho tunayavaa. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vya kiroho. Okay. Yes. Vitu vya kiroho ni maelekezo. Ukifuata maelekezo, wewe fuata kile ambacho unaambiwa. Kwa sababu pia na mimi nimepewa maelekezo. Sifanyi la kwangu, ninalafanya la Baba. Kwa hiyo kile ambacho Baba ananiambia nifanye ndicho nitakachokifanya. Na asichoniambia nifanye sifanyi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuingie, lakini kabla tujaingia kwenye maombi kuna kitu nikuelekeze kidogo, alafu tuingie kwenye kuomba. Na tukiingia kwenye kuomba, usimwangalie mwenzako. Vazi la kwenu sio vazi la kwao. Vazi la kwako sio vazi la kwake. Kama ambavyo tumetofautiana kwenye nguo, ndivyo hivyo hivyo rohoni tumetofautiana. Kila mtu ana vazi lake. Sasa ukimwangalia ukasema huyu si atanionaje ninavyoomba. Utatoka na bado vazi lako utatoka nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha tutakapoingia kwenye maombi, omba. Omba. Livue hilo vazi, na nitakupitisha namna ya kuomba. Na nguvu za Mungu leo ziko kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana bahasha? Bahasha zigaiwe. Kiingia kufundisha nimalize. Wakati bahasha zinaendelea, fungua kitabu cha Samuel wa kwanza, mlango wa 17 mstari wa nianzie mstari wa 37 mpaka 40. Samuel wa kwanza mlango wa 17 37 mpaka 40.
Samueli wa kwanza 17:37. Daudi akasema, Bwana aliniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika diria. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni historia ambayo wote tunaijua. Daudi alipofika katika majeshi ya wana wa Israeli akamkuta kuna Mfilisti mmoja anaitwa Goliath anayetukana majeshi ya Bwana, na hakukuwa, naomba nirekebishiwe sauti, hakukuwa na mwanajeshi yoyote aliyeweza kusimama kupigana na yule Goliath kwa sababu ya sifa ya Goliath aliyokuwa nayo. Alikuwa ni mtu wa vita Goliath, lakini alikuwa kwenye umbile ni mtu mkubwa sana, mkubwa sana. Na Daudi alikuwa ana miaka isiyopita 20. Kwa sababu kwenye kitabu cha Hesabu vijana wanaotakiwa kwenda vitani walitakiwa wawe kuanzia miaka 20 kwenda mbele. Kwa hiyo Daudi hakuwa na miaka 20. Na Daudi hakuwahi kupigana vita yoyote katika maisha yake yote.
Kwa hiyo hii ndio ilikuwa vita yake ya kwanza Daudi. Na ukumbuke Daudi anajitoa muhanga kwa ajili ya taifa lake. Akipigwa Daudi, wana wa Israeli wanakuwa watumwa wa Wafilisti. Na akipigwa Mfilisti, Wafilisti wanakuwa watumwa nani? Wa Israeli. Kwa hiyo rehani ya nchi nzima ilikuwa mikononi mwa Daudi. Lakini Daudi anapewa nchi yote, rehani yote inakaa kwa Daudi, lakini Daudi hajawahi kupigana vita. Hakuna hata sehemu moja Daudi amepigana vita. Lakini jeshi zima likamwamini Daudi. Na Daudi alimtafuta mtu mmoja ampe kibali. Hakuhangaika na watu wengi kupata kibali. Alimtafuta mfalme anaitwa Sauli. Kwa sababu kina kaka zake, kina Eliab, kina Sham walimkatalia. Wakamwambia, wewe nawe kwa kimbele mbele chako tunakujua wewe ni mtu jeuri, mtu mwenye kiburi. Akaachana nao. Ukisoma ile historia, si ndio? Kwa hiyo alienda kwa Sauli na akaanza kusema namna ambavyo alikuwa anashindana na dubu na simba polini. Akasema, kama niliweza kufanya hivi vyote kwa huyu mtu asiyetahiriwa anayetukana majeshi ya Bwana wa majeshi, lazima mimi naweza nikapambana naye. Na Sauli akamkubalia Daudi, akamwambia nenda na Bwana awe pamoja nawe. Sasa kuna kitu mstari wa 38 kikatokea. Biblia inasema ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Angalia, Sauli alipoona Daudi ana kitu cha ziada, hana uoga, hana kusitasita kama wanajeshi wengine. Lakini Daudi ametokeza mbele ya Sauli, kwanza ana vumbi la kutoka kuchunga, alafu ana kafimbo, hata kuombea hakuja nalo, tengenezea pale pale pale. Ana fimbo na chakula alichowaletea nani? Ndugu zake. Hakukaa kwa namna ya kivita, hana muonekano wa kivita. Lakini ukisoma mistari ya mbele, Mfilisti Goliath alikuwa ana kofia ya chuma, ana ngao, na hiyo ngao haibebi yeye, kuna mtu anatangulia mbele anaibeba ile ngao. Maanake ukirusha mishale haimfikii yule Mfilisti, inaanza kuzuiliwa na mtu aliyembebea nini? Ile ngao. Lakini pia amevaa mavazi ya kijeshi. Ili uweze kumkata Goliath inatakiwa uwe makini sana, upanga wako upite wapi. Hata kwenye kichwa chake hakikuwa wazi, kilikuwa kimefunikwa sehemu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kasoro sehemu ya macho tu hapa ndio papo wazi. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa amejiandaa. Alafu Daudi anakuja na shuka lake kama la Kimasai, hana chochote mkononi. Sasa kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho na mwili. Unisikize kwa makini. Sauli alipomwangalia Daudi, kuna kitu akakifanya. Akasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake. Mavazi ya Sauli akayavua, akaenda kwa Daudi akamvika mavazi yake ya vita. Akachukua mavazi yake ya kifalme ya vita, akamfuata Daudi akamvika yale mavazi. Alafu akampa chapeo lake cha shaba kichwani, akamvika na dirii, akamvika na koti. Ile hama ukirusha mshale ukipiga inazuia. Kwa hiyo akamvisha vitu vyote vya kivita.
Akamvisha Daudi. Daudi akawa ana muonekano kama wa Sauli. Fuatishi kwa makini. Daudi ana mafuta ya ufalme. Daudi ana utambulisho rohoni kwa Bwana wa majeshi. Wakati mzee Samuel ameenda katika nyumba ya Yese, alienda na pembe iliyojaa mafuta. Na ile pembe ni utambulisho wa yule atakayepakwa, sio kwa wana wa Israeli ila kwa Mungu. Samueli hakwenda na nguo, Samueli alikwenda na mafuta. Samueli alipomiminia Daudi mafuta, alimpaka Daudi kuwa mfalme. Ingawa hana mavazi ya kifalme, lakini rohoni ana vazi la kifalme. Ingawa hana koti la kifalme, koti kama koti, lakini mafuta yamemwekea utambulisho rohoni, sio mwilini. Ni rahisi ukamuona Daudi anashuka, lakini kwenye ulimwengu wa roho Daudi hana shuka, Daudi ana koti la kifalme. Ni rahisi ukamdharau Daudi ni mchunga mbuzi, lakini kwenye ulimwengu wa roho Daudi sio mchunga mbuzi, Daudi ni mfalme. Na ndio maana alipoona watu wake wanaonewa, roho ya Mungu ndani yake ikaamka. Ikasema, inakuwaje wewe ni mfalme alafu uone watu wako wanaonewa na huyu Mfilisti? Si kama naeleweka. Daudi hakutafuta utambulisho wa mwilini, alikuwa na utambulisho wa rohoni. Sasa ana mafuta Daudi, anakutana na Sauli asiyejua nini kimeendelea rohoni. Na hiki ndicho tunachoenda kukifanya leo. Kuna vitu tutavifanya leo, watu watadhani sisi ni wale wale wa jana, watashindwa kujua Bwana ametubadilishia vazi siku ya leo. Watatuona sisi bado ni Daudi mpiga kinubi, lakini wanashindwa kuelewa kwamba kuna mzee Yese alitubadilishia vazi. I feel like preaching, not teaching, preaching. Biblia inasema Samuel na Sauli akamvika mavazi. Na Daudi alivikwa vazi. Sio kwamba hakuvikwa. Daudi alivikwa vazi la Sauli, na Daudi akatoka na lile vazi la Sauli. Yeye ana vazi, lakini kuna vazi lingine akavalishwa juu ya vazi alilokuwa nalo. Na hichi ndicho ambacho tunacho. Wakati umezaliwa, kuna kusudi la Mungu lilikuwa ndani yako. Kuna utambulisho Mungu aliweka ndani yako, lakini kwa sababu ulikuwa hauelewi, kuna watu wengine walikuvesha vazi lingine. Kuna vazi ambalo Mungu ameliweka ndani yako halionekani, linaloonekana ni vazi la Sauli. Sijui kama naeleweka. Vazi lako ni la kiroho, lakini umeshindwa kulitambua vazi lako. Kuna mwingine amekuja, kuna Sauli wa nyumbani kwenu amekuvesha vazi lake. Kuna vazi la ulevi umeveshwa, na kwa sababu una vazi juu ya vazi, kuna vazi la ndani linashindwa kuonekana kwa sababu kuna vazi la nje umeveshwa. Kuna vazi la wizi sio la kwako. Kuna Sauli alisema ngoja nimveshe vazi kwa sababu sijaliona vazi lake likifanya chochote. Akachukua vazi lake la wizi akakuvesha, lakini wewe una vazi ndani yako. Unadhani nini kingetokea? Daudi angeenda mbele ya Mfilisti, ingawa ana sauti ya Mungu ya kwamba utampiga, ingawa ana sauti ya Mungu ya kwamba utamshinda, angeenda, angepigana na Mfilisti, angepigwa, kwa sababu ana vazi la Sauli. Sauli ameshakataliwa na Mungu. Samueli anamwambia hivi, Mungu anamwambia Samueli, nimemkataa Sauli, utamlilia Sauli mpaka lini? Manake ingawa ni mfalme, ana vazi la kifalme, lakini vazi lake kwa Mungu limeshakataliwa.
Daudi kuvaa vazi la Sauli, anavaa kushindwa kwa Sauli. Daudi kuvaa vazi la Sauli, anavaa madhaifu ya Sauli. Daudi kuvaa vazi la Sauli, anavaa roho za Sauli. Daudi kuvaa vazi la Sauli, anavaa kukataliwa kwa Sauli. Manake Daudi amevaa kukataliwa. Mungu akimwangalia anasema, Daudi na wewe nimekukataa, sipigani na wewe. Ukienda na hayo mavazi sipigani na wewe, utapigana wewe peke yako, lakini sipigani na wewe. Sio kwa sababu sijaweka mafuta, kwa sababu mafuta niliyokuwekewa yamezuiwa na vazi la Sauli. Tuna mafuta ndani yetu, mafuta yanashindwa kufanya kazi kwa sababu kuna mavazi ya kina Sauli tunatembea nayo kila siku. Kuna mavazi ya mizimu ya kwetu tumevaa tunatembea nayo. Kuna mavazi ya matukano tumevaa tunatembea nayo. Sio kwamba sio walokole. Narudia tena, Daudi ana mafuta, ana anointing, ana nguvu ya Mungu, lakini vazi la Sauli linamzuia asiweze kumshinda Goliath. Sio kama naeleweka. Sio kwamba hujaokoka. Wamekuacha uokoke, lakini wana vazi wamekuvesha. Sio kwamba uneni kwa lugha, wameacha unene kwa lugha, una mafuta lakini kuna vazi linakuzuia. Unapoingia kwenye vita, vazi haliwezi kukutetea. Na vazi limezuia mafuta ambayo yako ndani yako. Leo tuna shughuli moja, tutavua vazi la Sauli ili yale mafuta yaanze kufanya kazi. Daudi atasogea, atapigana na Biblia inasema akaweka na upanga wa nani? Wa Sauli. Ataenda atasema, hata hivyo akirusha ngao, akirusha mkuki utagonga kwenye chapeo ambayo nimevaa. Alafu atashangaa Goliath atampiga. Alafu atarudi kwa Mungu atalia sana. Mungu, kwa nini uliniambia nitashinda vita lakini nimeshindwa? Mungu, wewe neno lako ni la uongo. Kwa atakuwa discouraged, disturbed, kwa sababu Mungu aliongea naye lakini ameshindwa. Alafu Mungu atakuja atamwambia, nani alikuambia uvae vazi la Sauli? Sio kwamba sauti yangu hukuisikia, sio kwamba neno langu halikuwa la kweli, lakini vazi uliloenda nalo vitani sio vazi lililokuwa sahihi. Tunaingia kwenye vita kwa sababu tunasema tuna nguvu ya Mungu, lakini tunashindwa kujua kwamba ni kweli Mungu amezungumza na sisi, tutakuwa wakubwa, tutakuwa matajiri, tutaongezeka. Lakini kusema kwa Mungu kuna kitu ulitakiwa kufanya. Kuna vazi la kwenu ulitakiwa kwanza uvue. Sio Mungu atakuvua, ni wewe ulivue vazi. Ni wewe ulivue vazi. Ukivua vazi kuna kitu kinatokea. Nisomee mstari wa 39.
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu.
Angalia, Daudi akavaa vile vitu. Biblia ya Kiswahili imesema akajaribu kwenda. Kuna Biblia ya Kiingereza ukisoma NIV, he tried to walk around. Alijaribu kwenda navyo, kufanya navyo mazoezi. Akajaribu kutembea navyo. Amevaa, sio kwamba hajavaa. Akajaribu kwenda, anazunguka na vile vitu. Alafu kuna kitu kikatokea.
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua.
Imagine Daudi akatembea navyo. Akatembea na koti la Sauli, akatembea na upanga wa Sauli. Kabla hajamfikia Goliath akasema siwezi. Akasema navua ili koti, silitaki ili koti. Aliposema silitaki ili koti, kuna kitu kikatokea. Alipolivua lile koti, kuna kitu kikatokea. Mungu muda wote alikaa kimya na Daudi aongei naye. Alipojivisha koti la Sauli, Mungu alimkalia kimya Daudi. Hampi instruction yoyote nini cha kufanya, kwa sababu koti limenyima mafuta nafasi. Koti limemnyima Mungu nafasi. Koti limemnyima Mungu mamlaka ndani ya Daudi. Koti limemnyima Mungu kushindana pamoja na Daudi. Koti limemziba Daudi masikio kumsikia Mungu.
Hey, alipolivua koti, Daudi akawa kama alivyokuwa porini. Daudi akawa kama alivyopakwa mafuta. Mafuta ndani ya Daudi yakaanza kuchemka. Mafuta ndani ya Daudi yakaanza kumsemesha Daudi. Mafuta ndani ya Daudi akamwambia Daudi, sikiliza, mimi ni Mungu, sifanyi kama wanadamu. Tafuta mawe malaini matano, sio upanga wa Sauli. Tafuta mawe malaini matano. Daudi, tengeneza kombeo. Daudi, chukua fimbo yako alafu nenda mbele. Wapendwa, unapoondolewa koti jioni ya leo, kuna mafuta yataanza kuchemka ndani yako. Kuna vitu vitaanza kusemeshwa ndani yako. Kuna instruction utaanza kuelekezwa ndani yako. Mungu atakwambia usipite njia hii, pita njia hii. Usifanye biashara hii, fanya biashara hii, kwa sababu makoti ya Sauli yamevuliwa. Kuna watu hawakumuelewa, wakazani Daudi amechanganyikiwa. Wakamwambia Daudi, unamjua unayepigana naye? Hata Goliath alipomuona akasema, hey, mnaniletea huyu kanijia na fimbo, chakula chake leo atakuwa chakula cha nani? Cha ndege. Alimdharau, lakini alishindwa kuelewa kwamba nina koti lisiloonekana. Nina nguvu isiyoonekana, nina uwezo usioonekana, kwa sababu nimelivua koti la Sauli. Hasataya. Hey. Kuna mafuta yanatakiwa yaanze kuchemka ndani yako. Yale mafuta akampa Daudi spidi. Daudi akumsubiria Mfilisti aje. Daudi akusubiria kipenga kilie. Daudi akachukua kombeo. Daudi anasema akakimbia alipokuwa Goliath. Alipokuwa anakimbia, mafuta yanamkimbiza, mafuta yanazungusha jiwe, mafuta. I wish nipate mawe malaini uyaone. Jiwe laini sio kokoto. Nililo kilifanya hivi linapuputika. Ni mchanga. Ni mchanga tu ambao umeganda. Kitu ambacho hata huwezi kumuulia mbu na hilo jiwe. Mungu ndo anataka kujithibitisha katika hilo jiwe. Kwa sababu Mungu ameachia mafuta. Mungu amemwambia Daudi, kwa sababu umelivua hili koti, kuna uwezo wa kiungu utaanza kuonekana ndani yako. Na kwa sababu hili koti tunalivua leo, kuna uwezo wa kiungu utaanza kutembea na wewe. Utaanza kutembea na wewe. Ngoja nikwambie, koti Daudi hakuvuliwa na Sauli, wala hakuvuliwa na nabii yoyote. Ni Daudi alilivua koti. Kuna vitu Mungu anafanya, kuna vitu unatakiwa kufanya. Koti unavua wewe. Koti unavua. Ndio maana leo tunaomba unavua koti. Unalikataa koti. Unasema koti la Sauli nalikataa. Koti la magonjwa nalikataa. Ni wewe kukataa, kwa sababu hilo koti kuna mtu amekuvesha. Hata Haruni, hey, sio Mungu alimvua Haruni koti, ni Musa alimvua koti, sio Mungu, Musa. Inatakiwa wewe, ni wewe kuvua koti. Yakobo alimvesha Yusufu koti, ndugu zake wakalivua koti. Ni kitendo cha mwanadamu kufanya, kukataa na kukubali. Mungu anamkumbusha Daudi, anamwambia miezi kadhaa nyuma kuna kitu nilikiweka ndani yako, kuna uweza niliweka ndani yako Daudi, na huo uweza uko tayari kukupigania jioni ya leo. Kuna mafuta aliachiliwa, kuna neema iliachiliwa, kuna nguvu iliachiliwa, lakini kwa sababu ya koti la Sauli iliziba ile nguvu. Nakwambia baada ya maombi ya leo utaanza kuona wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Utaanza kutembea na nguvu ambayo hujawahi kutembea nayo, kwa sababu kizuizi kinachokuzuia leo kimeondolewa. Na kwa sababu kimeondolewa, uwezo ambao Mungu aliuweka ndani yako utaanza kufanya kazi ndani yako.
Daudi akamshinda yule Goliath. Alafu akarudi, watu wakaanza kumuuliza, siri yako ni nini? Mbona ukwenda na upanga kama wa Sauli? Mbona ukuvaa mavazi kama ya Sauli? Na umeenda na mawe malaini kwa Goliath? Tuambie siri yako. Anasema hata mimi sijui. Hakuambia kuna siku Samuel alikuja na mafuta akanipaka. Hata mimi sijui. Lakini ndani anajua kuna kitu kilifanyika muda fulani nyuma. Wakati ninachunga, Mungu aliniteua katikati ya wanyama, katikati ya mbuzi akaniteua, katikati ya ng'ombe akanitoa, na aliponitoa hakuniacha, alinimiminia mafuta yake. Sio kwamba Mungu hajakuchagua, sio kwamba Mungu hajakutoa, sio kwamba Mungu hajakutenga, sio kwamba Mungu hajakumiminia mafuta yake. Una mafuta ya Mungu, tatizo ni koti juu yako linazuia kile cha kimungu. Leo tunaondoa haya makoti. Tunaondoa haya makoti na tutaomba, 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 alafu nitatamka. Sio tu kutamka, nitakugusa na koti langu. Nione koti lako na koti langu lipi lina nguvu zaidi. I'm telling you, kama kuna koti la babu limekaa, tuone koti langu na koti la baba yako na koti la babu yako, lipi lina nguvu zaidi. Tuone koti la ulevi halitatoka juu ya koti langu. Tuone koti la uzinzi halitatoka juu ya koti langu. Tuone koti la unywaji halitatoka juu ya koti langu. Kuna koti nitakugusa nalo, na sio koti tu, ni nguvu ya Mungu ya kuremove. Kama Musa aliweza kumvua Aruni, kuna watu leo ninawavua hayo makoti. Simama kwa miguu yako. Worship. Tuingie kuomba.
Kabla tujaingia kuomba, tunaingia kwenye maombi ya vita. Kuvua vazi ambalo limekaa ndani yako kwa muda mrefu sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni vita tunaingia. Sasa tusiingie vitani kumbe tuna watu ambao tunaenda nao vitani sio wanajeshi. Namaanisha kama hujampa Kristo maisha yako kwenye haya maombi, yanawezekana kageuka kivibaya na wewe. Kwa sababu unapigana na watu ambao wako upande wako, hujawakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama uko hapa hujampa Kristo maisha yako, nyosha mkono wako. Yes. Na mwingine. Na mwingine. Sogeni mbele. Wote ambao hamjampa Yesu maisha yenu, tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Wote. Nakusubiri wewe ulebaki huko nyuma, tuendelee kuja, tuendelee kuja. Karibu disciple, tuongoze sala toba. Kama kuna mwingine tunakusubiria kabla tujaomba. Tunaingia kwenye haya maombi. Make sure uko upande wa Mungu. Karibu mwanangu. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Hauwezi ukavua vazi kama bado uko upande wao. Lazima uwakatae ili uweze kuvua vazi. Karibu.
Naomba tufunge macho, tutanifuatisha. Sema, e Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mkosaji machoni pa uso wako, machoni pa uso wako. Nimetambua siku ya leo sina mahusiano mazuri na wewe, nimekutenda dhambi mimi na maisha yangu. Siku zote za maisha yangu nimeisha maisha ya machukizo machoni pa uso wako, lakini siku ya leo nimekuja mbele za uso wako nikitubu na kuungama kabisa. Ukanisamehe, ukanirehemu, ukanihurumie na kunisafisha kabisa kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Naomba ulifute jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu na ukaandike jina langu kwenye kile kitabu cha uzima wa milele. Ninakupokea Kristo Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na yakataa maisha ya dhambi, na yakataa maisha ya dhambi katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu unisaidie. E Bwana Yesu unisaidie. Amen. Nyamaza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa ajili ya hizi roho na nafsi ambazo zimekuja machoni pa uso wako Bwana. Nami Mungu wa mbinguni, zimetoka katika ulimwengu wa giza, zimekuja kwenye ulimwengu wa nuru. Mungu, nazitamkia ulinzi wako e Bwana, ukazipokee kupitia damu yako ya msalaba. Usiziangalie kama zile nafsi ambazo za watenda dhambi, bali Bwana Mungu, kwa sababu zimekuja katika ufalme wako kupitia damu ile ya ukombozi, kupitia ile damu ya agano jipya, ile damu ya agano lililokuwa bora e Bwana, nafsi zao na roho zao tunazitakasa katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Tumefuta yale majina yao katika kile kitabu cha hukumu, kila magonjwa, kila roho zote za giza, kila nguvu za giza ambazo zimekuwa zikishikilia maisha yao, kuanzia leo Mungu, tumeandika ule mstari, tumechora ule mstari, tumechora ule mstari, tumechora ule mstari katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai. E malaika wa ulinzi, ukapate kuwa pamoja nao wanapoingia, wanapotoka, ukapate kuondoka pamoja nao. Hesabu hatua za miguu yao, wasiweze kujikwaa, wasiweze kurudi nyuma, wasiweze kuanguka. In the mighty name of Jesus Christ, Father, we pray and we believe. Amen.
Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Mnaweza mkarudi kukaa. Mmekuwa viumbe vipya, mmeokoka. Hata leo tukinyakuliwa mmeingia mbinguni. Sasa tunaingia kazini. Hebu mwambie mwenzako niachie nafasi. Tutaonana baadaye. Hata ninyi wote nahitaji mshuke huku chini wote. Wabaki tu watu wa vyombo, ubaki na wewe Onesmo, ubaki peke yako. Kina wote shikeni huko. Oh, oh. Kuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, oh, Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, oh,
Hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe. Oh,
Oh, oh,
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, oh,
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, oh,
Hakuna, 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 hakuna.
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, oh, oh,
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe. Oh, oh, nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord.
Worship him. Tunaingia, tunaingia, tunaingia.
Oh, nobody like you, Lord.
Worship, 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 worship.
Nobody like you, Lord. Oh,
Oh, oh,
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe, Bwana wa vita. Oh, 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 hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Sema Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwako hakuna lisilowezekana. Kwako hakuna la kukushinda. Kwako hakuna cha kushindikana. Leo hii ninasogea mbele zako, mbele zako. Uliniumba kwa mfano wako, uliniumba ndani yangu ukaweka kusudi lako. Hilo kusudi uliachilia neema ambayo ni mafuta yako ndani yangu. Hayo mafuta yanatakiwa yanipiganie kwenye kusudi uliloniwekea ndani yangu, na hilo kusudi liko ndani yangu, linakaa ndani yangu, halijatoka ndani yangu, linaishi ndani yangu. Lakini kuna mavazi, kuna mavazi nimeveshwa bila kujua, na muda mwingine nimejua hili vazi nimeveshwa na babu yangu, hili vazi nimeveshwa na bibi yangu, hili vazi ni la ukoo wa kwetu, hili vazi popote ninapopiga hatua liko nyuma yangu. Hili vazi kuanzia uzao wa kwanza wanatembea nalo, na mimi limezuia kile kitu chako ndani yangu. Juu yangu wameniwekea mavazi ya ulevi, juu yangu wameniwekea mavazi ya maskini, juu yangu wameniwekea mavazi ya utasa, juu yangu wameniwekea mavazi ya aibu, juu yangu wameniwekea Mavazi ya uzinzi juu yangu, wameniwekea mavazi ya madeni juu yangu, wameniwekea mavazi ya magonjwa juu yangu, wameniwekea mavazi ya kwao juu yangu, wameniwekea mavazi ya kudharauliwa juu yangu, wamenivesha mavazi ya aibu. Leo hii kila vazi linalotembea na mimi, kila vazi ambalo halitaki kutoka, leo hii nimejua siri, leo hii nimejua principle, leo hii ninalivua, ninalivua hilo vazi lolote nililovishwa tangu nazaliwa mpaka utu uzima, linatembea na mimi. Lile vazi la nyumbani kwetu, lile vazi la nyumbani kwetu, lile vazi la ukoo wetu, lile vazi la familia yetu, leo hii navua, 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 navua. Ni mimi wa kulivua hilo vazi. Ewe vazi na mwenye vazi, sikieni, silitaki vazi lenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navua, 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 navua sasa, navua sasa. Hebu vua, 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 vua. Taja vazi la kwenu, taja vazi la kwenu.
Yes, navua vazi, navua vazi. Lile vazi la kushindwa, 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 vazi la aibu, vazi la madeni, vazi la kukataliwa.
Yes, vua hilo vazi, vua hilo vazi,
Yes.
vua hilo vazi,
Vua, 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 vua hilo vazi. Kazana kuvua hilo vazi, kazana kuvua hilo vazi. Bado sijaomba, sijaona ukiomba, sijaona ukiomba. Bado sijasikia ukivua hilo vazi. Bado, bado, bado hujakomandi hilo vazi likuachie. Hujakomandi hilo vazi likuachie. Leo lazima hilo vazi ulivue. Ni wewe ambaye unatakiwa kuvua. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ambaye unatakiwa kuvua hili vazi. Ni wewe ambaye unatakiwa kulivua hilo vazi lililokutesa, hilo vazi ambalo umeenda na wewe, hilo vazi ambalo limeishi na wewe, hilo vazi ambalo limekuwa ni kivuli kwako. Vua, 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 vua. Pambana, pambana, vua hilo vazi. Paza, paza hiyo sauti. Paza hiyo sauti. Ni lazima ulitoe hilo vazi. Ni lazima ulitoe hilo vazi. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Wewe kulivua ni wewe. Majira yaliyokubaliwa ni sasa. Muda
vua, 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 vua.
vua hilo vazi, vua, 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 vua. Paza hiyo sauti. Kila vazi, kila vazi. Hayo mavazi ya magonjwa. Vua, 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 vua. Hayo mavazi. Yapo mavazi ya magonjwa. Hayo magonjwa ya visukari. Hayo magonjwa ya pressure. Hayo magonjwa ya vimbe. Hizo fibroid. Hayo magonjwa ya vipanda uso. Kila aina ya magonjwa. Vua hayo mavazi, vua hayo mavazi. Ni wewe ya kuvua. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe, lazima uyavue. Hii ni ya kwako. Hii ni ya kwako. Hii ni kwa ajili yako. Paza sauti, bado sijasikia watu wakiomba. Bado sijasikia watu wakiomba. Bado sijaona watu wakikasirika na hayo mavazi. Sijasikia watu ambao wamechoka na hayo mavazi ya magonjwa. Bado, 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 bado. Bado hayo mavazi yaliyokutesa miaka na miaka, miaka na miaka. Muda ni leo, muda ni leo. Paza hiyo sauti, paza hiyo sauti. Hayo mavazi ya umaskini, huo umasikini unaonuka, huo umasikini unaonuka, huo umasikini unaotoa harufu, huo umasikini ambao umepita vizazi na vizazi, huo umasikini ambao unatoa harufu. Vua hiyo vazi, paza hiyo sauti mpendwa. Kasirika, kasirika. Ni huo umasikini umekunyima hatua, huo umasikini umekunyima nafasi, huo umasikini umekunyima ujasiri. Vua hilo vazi la umasikini, livue, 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 livue mpendwa, livue, livue. Pambania, pambania, pambania. Wako ambao hawakuweza kuvua kwenye familia yako, ndio maana umekuwa unateseka, lakini ni wewe leo umepata Hiyo neema leo wewe umepata hiyo neema kwa ajili ya ukoo wako. Pambania hilo vazi, vua hilo vazi la umaskini, hasira ya kiungu iwake ndani yako, hilo vazi ambalo liko kwa mababu na mababu, hilo vazi ambalo liko kwenye ukoo wenu, hilo vazi, hilo vazi, hiyo hasira ya kiungu iwake ndani yako. Choshwa, choshwa, choshwa na hiyo situation. Umeomba omba sana, umekopa sana, umedhulumiwa sana, ni huo umaskini unakutafuna, huo umaskini unakutafuna.
Yes. Yesu wa maskini. Wa maskini. Yes.
Vua, usimwangalie mwenzako.
Hilo vazi la maskini.
We are in a serious business. Usimwangalie mwenzako.
Yes.
Kila mtu anapambana na kikombe chake. Kila mtu leo anapambana na kikombe chake, anapambana na kikombe chake.
Yes.
Rika tapa tapa ta, vua vua vua.
Vua, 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 vua.
Huo umasikini unaonuka, huo umasikini leo lazima uondoke.
Vua.
Huo umasikini, umasikini, umasikini wa kupata hasara, kila unachoanzisha kinakufa. Ni hiyo roho ya umasikini, ni hiyo vazi ulivalishwa tangia unazaliwa, tangia unazaliwa, tangia unazaliwa. Vua hiyo vazi la umasikini. Pambana, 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 pambana. Unahitaji kufunguliwa, unahitaji hizo fedha, hizo fedha na dhahabu ni kwa ajili yako. Vua hilo vazi. Ni umasikini unaonuka, uliokithiri, uliokithiri. Usijionee huruma, usijionee huruma.
Vua, vua, vua hilo vazi.
Kama unaweza kutembea huku unaomba, omba, omba, jiachie, jiachie, pambania haki yako, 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 pambana, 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 pambana.
Yes, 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 yes. Vua kila vazi. Yes, navua haya mavazi. Haya mavazi yanaondoka. Haya mavazi yanaondoka. Yanatoka, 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 yanatoka. Haya mavazi, haya mavazi. Vua. Yes, vua, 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 vua mavazi, vua mavazi, vua mavazi.
Pata, pata. Ulimwengu wa roho unahitaji hizo fedha.
Yamkini ni hasira ilikuwa imekaa kama vazi. Hiyo hasira imekuwa ni vazi. Hiyo hasira.
Napita, napita, napita. Nikukuta unaomba. Nitakugusisha koti langu. Nitakuwa na vua la kwako. Nitagusisha koti langu. Nitakuwa na vua la kwako. Na utaona kitakachotokea. Na utaona kitakachotokea. Wingu limechafuka. Hali imechafuka. Hakuna koti litabaki. Hakuna koti litabaki. Nitaweka la kwangu juu yako. Mungu anashuka. Mungu anashuka. Omba, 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 omba. Omba.
Yes, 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 pambana, pambana, pambana. Vua, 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 vua.
Yes, yes, yes.
Hilo vazi la hasira.
Vua, vua, vua hilo vazi, vua hilo vazi.
Hilo vazi la hasira.
Ni hiyo hasira ndio imekufanya wewe umeshindwa kupandisha cheo. Hiyo hasira kama vazi, hiyo hasira kama vazi. Vua hiyo hasira, vua hiyo hasira, vua hiyo hasira, vua hiyo hasira, vua vazi la hasira, vua vazi la hasira, vua vazi la hasira. Hilo vazi la hasira, hilo vazi la hasira limekusababisha umeshindwa kuolewa. Hiyo ni vazi la hasira, hiyo ni vazi la hasira, hilo vazi la hasira likuachie, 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 likuachie. Hilo vazi la hasira limefanya umeshindwa wewe kupata promotion. Ni hilo vazi la hasira, hicho kisirani, hicho kisirani wamekuwekea kisirani kama vazi, vazi la kisirani, vazi la kisirani, vazi la kisirani, likutoke, litoke, litoke, litoke. Vua hilo vazi, vua hilo vazi, vua hilo vazi, endelea kuvua, endelea kuvua, vua hilo vazi, usikubali uondoke kama ulivyo. Hilo vazi litoke, hilo vazi ulivue, hilo vazi ulivue, hilo vazi ulivue. Yes, vua, yes, vua, yes, vua, yes, vua. Naona mavazi yanaondoka, naona mavazi yanaanguka, naona mavazi yanaanguka. Tupa hilo koti, tupa hilo koti, tupa hilo koti, tupa hilo koti, hilo koti kuukuu, hilo koti kuukuu waliokuvalisha wale makuhani, makuhani wa madhabahu, madhabahu za familia, madhabahu za ukoo. Haya mavazi waliokuvesha, haya mavazi waliokuvesha, leo ni mwisho, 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 leo ni hitimisho la haya mavazi. Kila aina ya mavazi, mavazi ya kushindwa, haya mavazi ya kushindwa, kila unalofanya wewe unakuwa unashindwa, wewe unakuwa unashindwa. Mavazi ya kushindwa, vua mavazi, vua mavazi, vua mavazi. Unashindwa kwenye biashara, unashindwa kwenye kazi, unashindwa kwenye kazi, unashindwa kwenye familia. Haya mavazi, vua mavazi, vua mavazi, vazi la kushindwa toka, vazi la kushindwa toka, vua hilo vazi, likuachie, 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 likuachie. Mavazi ya kukandamizwa, wale wanaokandamizwa, wale wanaokandamizwa, kile unachokifanya wewe unakandamizwa, wewe unakandamizwa, wewe unakandamizwa. Hiyo vazi, vua vazi, vazi la kushindwa, vazi la kushindwa, vazi la kushindwa, vazi la kushindwa, litoke, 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 litoke.
Yes, hilo vazi la kushindwa. Hilo vazi la kushindwa, paza sauti yako. Hilo vazi la kushindwa. Livua hilo vazi, livua hilo vazi.
Yes.
Kila unachojaribu kufanya unaishia katikati.
Yes, yes, yes.
Kila unachojaribu kufanya unaishia katikati.
Yes.
Vua, vua, vua hiyo vazi.
Yes, yes.
Vua hiyo vazi, hilo vazi, hilo vazi la kushindwa.
Yes. Yes.
Failure, failure, failure.
Yes, yes.
Vazi la kushindwa kwenye shule.
Yes, yes.
Vazi la kushindwa kwenye kazi.
Yes, yes.
Vazi la kushindwa kwenye biashara.
Yes, yes.
Vazi la kushindwa kwenye ndoa na mahusiano.
Yes, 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 yes.
Vua hilo vazi mpendwa.
Yes, yes.
Hiyo hasira ya kiungu iwake.
Yes.
Iwake mtumishi akukuta unaomba.
Yes, yes.
Mtumishi akukuta unaomba ili aconnect na kile ambacho unatakiwa ukivue.
Yes. Yes.
Ili aconnect na kile ambacho unatakiwa ukivue.
Yes.
Hilo vazi la aibu. Hilo vazi la aibu. Hilo vazi la aibu.
Yes.
Hilo vazi la aibu.
Yes.
Hilo vazi la aibu.
Yes. Yes.
Kuchumbiwa na kuachwa.
Yes.
Kuchumbiwa na kuachwa.
Yes.
Hiyo ni aibu ambayo inatembea kwenye ukoo.
Yes. Vua.
Hiyo ni aibu ambayo inatembea kwenye ukoo.
Vua.
Hilo vazi la aibu.
Kataa hilo vazi.
Hizo divorce kwenye familia.
Kataa.
Hilo ni vazi, hilo ni vazi.
Kataa, kataa, kataa.
Hilo ni vazi, hilo ni vazi.
Kataa, kataa.
Vua hilo vazi.
Yes.
Kasirika, vua hilo vazi.
Yes, yes.
Ni wewe unatakiwa utoke. Ni wewe unatakiwa utoke.
Yes, yes. Yes.
Ni wewe ambaye unategemewa.
Yes.
Kutoka kwako wewe ni kuwafanikisha na wenzio.
Yes. Yes.
Vua hilo vazi la kukataliwa.
Kataa.
Hilo vazi la kukataliwa.
Kataa, kataa, kataa.
Paza hiyo sauti, bado, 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 bado.
Toa hilo vazi.
Paza hiyo sauti.
Yes.
Uvue hilo vazi la kukataliwa.
Yes.
Limetembea hadi hilo vazi.
Yes.
Linaleta hasira. Unakuwa una hasira.
Yes.
Hasira haziishi kwa sababu ya kukataliwa.
Yes. Vua.
Kwa sababu ya kukataliwa.
Vua.
Vua hilo vazi, vua hilo vazi.
Vua.
Kila ambacho unajaribu kufanya kinakukataa, kinakukataa, kinakukataa kwa sababu wewe umeandikiwa kukataliwa, kukataliwa.
Vua. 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 Vua hilo vazi. Toa hilo vazi.
Paza hiyo sauti, toa hilo vazi.
Toa hilo vazi.
Paza hiyo sauti, toa hilo vazi.
Tupa hilo koti.
Paza, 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 paza.
Tupa, tupa, tupa.
Paza hiyo sauti mpendwa.
Halifai, tupa.
Usijionee huruma.
Yes.
Muda uliokubaliwa ni sasa.
Yes, yes.
Haya ni majira yako.
Yes.
Ndio maana hii semina imeachiliwa.
Yes.
Unatakiwa uvue hilo vazi ili yale mafuta yaweze kushuka.
Tupa hilo vazi. Tupa hilo vazi.
Unatakiwa uvue hilo vazi.
Yes.
Paza hiyo sauti yako.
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 Yes.
Pambania, pambania, pambania.
Yes.
Pambania ile haki yako ya vazi.
Yes.
Toa, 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 toa.
Vua, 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 vua.
Usijionee huruma.
Vua, vua.
Usimwangalie mwenzio.
Vua hilo vazi.
Usimwangalie mwenzio.
Usikae kimya, vua.
Pambana na kikombe chako.
Uwe maskini hilo vazi.
Pambana na kikombe chako.
Yes.
Pambana na kikombe chako.
Yes, endelea kuvua, endelea kuvua, endelea kuvua. Endelea kuvua hilo vazi, endelea kuvua hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi la kushindwa, vazi la kuanguka, unajaribu unashindwa, hilo vazi la kushindwa, mavazi ya kushindwa, kila unachokifanya wewe ni kushindwa. Wamekuwekea vazi la kushindwa, wamekuwekea vazi la kushindwa, kila kitu unachokifanya wewe unashindwa. Vua hilo vazi, vua hilo vazi, vua hilo vazi, vazi la kushindwa, vazi la kushindwa, leo liondoke, leo liondoke, leo liondoke, leo liondoke. Hilo vazi, vazi la kushindwa, vazi la kushindwa, leo likuachie, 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 leo likuachie. Hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi litoke, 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 hilo vazi litoke. Toa hilo vazi, toa hilo vazi, hilo vazi wamekuvalisha hawa kina bibi, hawa kina bibi, vazi la bibi, vazi la bibi, toa hilo vazi, toa vazi la bibi, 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 vazi la bibi, vazi la bibi litoke, toa, toa vazi la babu, vazi la babu, vazi la babu. Unashindwa kuonekanika, kila unachokifanya anaonekana babu. Toa hilo vazi, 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 tupa hilo vazi, tupa hilo vazi. Tupa, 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 tupa hilo vazi, tupa hilo vazi, tupa hilo vazi. Yes, naona watu wanavua, watu wanatupa, watu wanatupa makoti, watu wanatupa, watu wanatupa, watu wanatupa, watu wanatupa, watu wanatupa mavazi, watu wanatupa. Yes, yes, ndio hayo, ndio hayo yanakuachia, ndio yanakuachia. Haya mavazi yanakuachia, mavazi yanaanguka, mavazi ya babu, mavazi ya bibi yanaondoka, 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 yanaondoka. Haya mavazi yanakuachia, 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 yanakuachia. Unatoka leo, leo unatoka, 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 leo unatoka. Yesu unatoka leo, lazima utoke leo, lazima utoke.
Leo lazima utoke, leo lazima utoke, leo lazima utoke, leo lazima utoke, leo lazima utoke. Usikubali, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke. Leo lazima utoke, lazima kuachie, lazima kuachie, lazima kuachie, lazima kuachie. Leo wanakuachia, leo wanakuachia, leo wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia. Leo watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, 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 watu wanatoka, watu wanatoka, wanaachiliwa, wanaachiliwa, mavazi yanaanguka, mavazi yanaanguka, mavazi yanaanguka, mavazi yanaanguka. Haya mavazi yanaanguka, yanaanguka, leo yanaanguka, leo yanakuachia, leo yanakuachia, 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 yanakuachia. Watu wanaokolewa, watu wanaokolewa, watu wanaokolewa. Haya mavazi yanatoka, vazi la babu, vazi la babu, vazi la utasa, vazi la utasa, vazi la utasa, vazi la utasa, vazi la utasa.
Haya mavazi, vua, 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 vua haya mavazi. Wako ambao walivalishwa mavazi na mashangazi zao walipozaliwa, shangazi akakuvalisha hilo vazi, mpaka leo una struggle kwenye ndoa, una struggle kwenye mahusiano. Vua hilo vazi la shangazi. Shangazi alikuvalisha wakati unazaliwa. Unapovua hayo mavazi, moto unawaka, moto unawaka kwenye mwili wako, hakuna ambacho kitazuiliwa leo. Unapovua hayo mavazi, ni huo moto unawaka, huo moto unawaka, huo moto unawaka. Wako wasichana ambao walivalishwa mavazi na mababu wa ukoo, na mababu wa ukoo, na mababu wa ukoo. Vua hilo vazi, moto unapita, moto unapita. Unavua hilo vazi, unavyoomba ndivyo ambavyo moto unakolea, unavyoomba ndivyo ambavyo moto unakolea. Huyo babu leo anaondoka na hilo vazi lake, anaondoka na hilo vazi lake, anaondoka na hilo vazi lake. Huyo babu lazima achie elimu yako, lazima achie elimu yako. Huyo babu lazima achie hiyo ndoa. Huyo babu lazima achie hayo mahusiano. Vua hilo vazi ambalo, hilo vazi la ukoo uliovalishwa na wazee wa ukoo, wakakuoa wakasema huyu ni mke wetu, huyu ni mke wetu. Ndio maana ndoa za kipepo zinakufuatilia, ndio maana majini hapa yanakufuatilia. Vua hilo vazi, vua hilo vazi. Unavyozidi kutamka, huo moto unawaka, huo moto unawaka. Wewe tamka, tamka, tamka. Hilo vazi la mila na desturi, hilo vazi la uganga, hilo vazi la uganga, hilo vazi la uganga, moto unawaka. Komandi likuachie, komandi, komandi, komandi. Hilo vazi sio la kwako leo, ni wewe kupambania hilo vazi la ushirikina. Umekuwa ukienda kwa waganga kutwa kucha. Vua hilo vazi, vua hilo vazi, vua hilo vazi. Paza hiyo sauti, vua hilo vazi. Usimshangae mwenzio, usimshangae mwenzio. Vua hilo vazi ambalo ulivalishwa na waganga, ulivalishwa na waganga, ulivalishwa na waganga. Vua hilo vazi ambalo bibi alikuvalisha, bibi alikuvalisha alipokuja kuchukua zile nywele, akachukua na kitovu, akaweka vazi hapo, akaweka vazi hapo. Peleka, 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 peleka. Pambana, pambana, pambana. Hilo vazi lazima likuachie. Ndio maana wakikuangalia wanakuona wewe ni mzee, wakati wewe ni kijana kabisa. Wakikuangalia wanakuona wewe ni mzee kwa sababu una vazi la bibi yako, una vazi la bibi yako, una vazi la bibi yako, una vazi la bibi yako. Liondoe hilo vazi, liondoe hilo vazi, liondoe hilo vazi, liondoe hilo vazi. Lichomoe, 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 lichomoe hilo vazi, lichomoe. Unapozidi kuomba moto unakolea, moto unakolea, moto unakolea, moto unakolea. Hayo mavazi ambayo umevalishwa na wajomba, wajomba wa ukoo, wajomba wa ukoo, ni huo moto unawaka. Paza hiyo sauti. Maneno yako ni moto jioni ya leo. Maneno yako ni moto jioni ya leo. Maneno yako ni moto, ni moto. Nasikia wanasema hatuvui. Nasema mtavua, nasema mtavua, nasema mtavua. Kazana hii vita sio ndogo, kazana hii vita sio ndogo. Kuna ulimwengu wa leo, hii vita sio ndogo. Vua, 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 Wako ambao wanapelekwa vijijini, wanapelekwa vijijini. Siku ambao walivalishwa mavazi. Pambana vua, pambana vua, pambana vua, pambana vua.
Yes, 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 yes.
Hilo vazi la ulevi, ulevi na uzinzi, ulevi na uzinzi.
Haya mavazi yanatoka. Yes, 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 yanatoka.
Vua, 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 vua.
Haya mavazi yanaungua, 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 yanaungua.
Yes. Vua, vua hayo mavazi, hayo mavazi ya ulevi, hayo mavazi ya uzinzi kwenye ukoo, uzinzi kwenye ukoo na ulevi, uzinzi kwenye ukoo na ulevi, uzinzi kwenye ukoo na ulevi, uzinzi kwenye ukoo na ulevi.
Haya mavazi yanatoka, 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 yanatoka. Haya mavazi yanaondoka, yanaungua, yanateketea. Haya mavazi, haya mavazi, haya mavazi, haya mavazi, haya mavazi, haya mavazi, haya mavazi yanatoka, yanatoka, yanaungua, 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 yanaungua.
Vua hayo mavazi, vua, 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 vua. Huo ulevi, huo ulevi, ulevi lazima ukukatae.
Haya mavazi, yes, watu wanaondoa haya mavazi, watu wamevua, watu wamevua, watu wamevua vazi za kukataliwa, watu wamevua, naona watu wamevua, naona watu wamevua mavazi, mavazi yametoka, mavazi yametoka, naona mavazi yametoka, yale mavazi yametoweka, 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 yameanguka, yameanguka, yametupwa, yametupwa. Naona mavazi yametupwa, naona mavazi yametupwa, mavazi yametupwa, mavazi yametupwa, yale mavazi yametupwa, yametupwa, yameanguka, yameanguka. Watu wameachiliwa, watu wameachiliwa, watu wameachiliwa, watu wameachiliwa, watu wameachiliwa, watu wameachiliwa, watu wameachiliwa. Yale mavazi yameanguka, yameanguka, yale mavazi yameanguka, yale mavazi yameanguka, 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 yamekuachia, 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 yamekuachia.
Mbingu sikia, ardhi sikia, nyumbani sikia, kijijini sikia, waganga sikia, wachawi sikia. Mavazi yenu nimeyavua, mavazi ya kwetu nimeyavua, mavazi ya kijijini kwetu nimeyavua. Ni muda yale mafuta sasa yatokeze. Ni muda yale mafuta sasa yatokeze. Yeah. Yeah. Yuko wapi Goliath aliyesimama mbele yangu? Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Sauli, chukua mavazi yako. Ota, tota, tota. Ni muda kile cha Mungu kionekane sasa. Ni muda kile cha Mungu kionekane sasa. Kete, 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 kete. Rabababababababa. Ni muda, ni muda, ni muda. Yale mafuta ya mzee Samuel aliyompaka Daudi, ni muda uonekane sasa. Haya, yako wapi hayo mafuta? Yako wapi hayo mafuta? Ninaona yanaanza kuchemka kuanzia kwenye nyayo zako. Hayo mafuta yanachemka, hayo mafuta yanachemka. Ndo hayo unapandisha, ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo. Yanapanda, yanapanda. Yes, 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 yes. Hayo mafuta yanapanda sasa, yanapanda, yanapanda. Wasaidieni, wasaidieni. Hayo mafuta yanaanza kuchemka ndani yako. Ninayaruhusu sasa yaanze kuchemka. Oh! Hautaweza kujizuia. Ni mafuta ndani yako, ni mafuta ndani yako, yanaanza kuchemka, yanaanza kuchemka. Tota, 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 tota. Vazi limeondoka, mafuta yanaanza kuonekana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninaruhusu, ninahesabu mpaka 3. 1, 2, 3.
Yes, yes, yes.
Haya mafuta, haya mafuta, haya mafuta, haya mafuta.
Mafuta, mafuta, mafuta.
Yes, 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 yes.
Yes, yes, yes.
Haya mafuta, haya mafuta.
Yanachemka, yanachemka, yanapanda mafuta kwenye upanga wako, kwenye ule upanga, ule upanga wale watu wa familia, ndio mafuta, ndio mafuta.
Yes. Haya mafuta, haya mafuta
Hutasikia kukaa, hutasikia kusimama. Haya mafuta yanachemka ndani yako, yanachemka ndani yako, kwenye ule wito, ule wito, lile kusudi la Mungu liko ndani yako. Ndio hilo limeachiliwa, ndio hilo limeachiliwa, ndio hilo limeachiliwa, ndio hilo limeachiliwa, ndio hilo limeachiliwa. Yes, ndio hiyo, ndio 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 wameachiliwa. Haya mafuta, haya mafuta, haya mafuta, haya mafuta yanapanda, yanachemka.
yanaongezeka,
Hutaweza kujizuia, hutaweza kujizuia.
yanaongezeka, yanaongezeka, yanaongezeka. Haya mafuta yanaongezeka kwenye hivyo viti, yanaongezeka, yanaongezeka, yanaongezeka. Yes, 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 yes. Yanachemka, yanachemka, yanachemka.
Yes, Mungu amekuitia lile kusudi ndani yako, ndio hilo limeachiliwa, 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 ndio hilo limeachiliwa. Naona watu wameshika upanga, ule upanga, yes, demon slayers, demon slayers, ule upanga kwa ajili ya familia, ule upanga kwa ajili ya familia, wale walioitwa kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia, waliochaguliwa kwenye familia, waliochaguliwa, ndio wewe umechaguliwa, ndio wewe, ndio wewe uliochaguliwa, ndio wewe uliochaguliwa, ndio wewe.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Hayo mafuta, hayo mafuta ya ndoa, hayo mafuta ya ndoa, nyosha mikono yako juu.
Yes, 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 yes.
Hayo mafuta ya ndoa, lazima watu leo waondoke na hayo mafuta. Hayo mafuta ya kuheshimishwa kwenye ndoa, hayo mafuta ya kuheshimishwa kwenye ndoa. Pokea hayo mafuta ya kuheshimishwa kwenye ndoa. Pokea hayo mafuta ya kuwa tofauti kwenye ndoa. Hata kama mmeolewa sita, wewe ni wa tofauti, wewe ni wa tofauti. Pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta. Nenda katofautishwe, nenda kajenga ufalme kupitia ndoa yako, nenda kajenga ufalme kupitia ndoa yako. Haya mafuta, mafuta ya promotion, mafuta ya promotion, mafuta ya promotion. Pokea haya mafuta, pokea haya mafuta, pokea haya mafuta, pokea haya mafuta. Wako ambao leo na mimi ni haya mafuta ya utumishi, mafuta ya utumishi, mafuta ya utumishi. Unatakiwa uombe mpaka vitu vitokee, unatakiwa uombe mpaka vitu vitokee. Pokea haya mafuta, haya mafuta ya maombi, spirit of prayer, spirit of prayer, spirit of prayer. Pokea haya mafuta, haya mafuta ya maombi, haya mafuta ya maombi. Tutakamata sadaka zetu kwa ambao wako mbele hapo, waendelee kukaa hapa mbele, mlioko huko nyuma pokea. Kamata sadaka, utasimama. Ukishashika sadaka utasimama. Kama bado huji, nguvu za Mungu bado zinakudumia, endelea kukaa. Usijiforce kuinuka. Endelea kukaa, usijiforce kuinuka. Bado Mungu anashughulika na wewe. Usijiforce kuinuka, usimzuie Mungu kufanya kazi yake. Ambao tuko tayari tusimame. Wewe ambaye bado nguvu za Mungu ziko juu yako, usinyanyuke. Mwache Mungu akamilishe ambacho anataka kufanya. Utanyosha mikono yako juu. Utakwenda kumshukuru Mungu. Na wewe utamshukuru kwa kinywa chako. Baba, tunasema asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako e Bwana. Maana kama sio mkono wako kutusaidia, kama sio nguvu zako kutusaidia e Bwana, kama sio nguvu zako kututetea e Mungu uliye hai, leo usingesimama na kutusaidia na kuondoa hayo mavazi e Bwana. Tumeona ukiondoa mavazi ya umasikini, mavazi ya magonjwa, mavazi ya kukataliwa, mavazi ya chuki, mavazi ya umbea, mavazi ya ulevi, mavazi ya kila addiction e Bwana. Tumeona ukitusaidia. Nasi watoto wako tunakuja e Bwana tukisema asante kwa kila mmoja ambaye aliandika kwenye bahasha yake, ambaye ametamka e Bwana, na haya mavazi yameondoka siku ya leo. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu e Bwana. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu e Bwana. Haya mavazi ambayo wameyavua siku ya leo hayatoingia tena kwenye miili yao, hayataingia tena kwenye miili yao, hayataingia tena kwenye miili yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wingu lake limetufunika. Wale watakaoweza kutoa sadaka na kwenda nyumbani sawa. Leo tumevua, kesho tunaveshwa mavazi mapya. Kesho tunaveshwa mavazi mapya. Utachukua tena bahasha yako, kaandike vazi unalolitaka mwaka huu ukatambulishwe nalo. Sio kama naeleweka. Leo tumevua mavazi. Ibada ya kesho kaandike vazi unalotaka ulimwengu wa roho wakutambue nalo na duniani utambulike nalo. Kwa hiyo utatoa sadaka yako, utachukua na hiyo bahasha, andika ndani yake Ninataka vazi la heshima, ninataka vazi la ndoa, nataka vazi la nini. Andika kile unachokitaka. Leo tumevua, kesho ni siku ya kuveshwa vazi jipya. Mungu awabariki, tuwe na jioni njema. Amen.